Kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa jibu lake ambalo amesema inapopeleka malalamiko ya kubambikiwa kesi apelekewe OCS, OCD, RPC au mkuu wa jeshi la polisi. Lakini pia wameanzisha mfumo wa e-mrejesho. E-mrejesho ni mfumo ambao unapatikana kidijitali. Wananchi wengi au wote sio wenye simu za kidijitali. Atafikishaje kwa kutumia e-digital hizi taarifa zake za ubambikiwaji wa kesi?
Swali Mheshimiwa, swali.
Je, jeshi la polisi sasa halioni kama umefika wakati sasa wa kutoa elimu kwa wananchi jinsi wafahamu kuwasilisha malalamiko yao wenye simu za Android na sio Android, kwa sababu wanaowasilisha malalamiko au wanaoonewa sana kutekwa na kupotea ni wananchi wengi zaidi wale ambao hawana uwezo wa kutumia simu hizi. Swali langu la pili napenda nimuulize Mheshimiwa Waziri. Sasa kutokana na hii hali kuwa imekuwa ipo muda mrefu na ipo kwa wingi sana na malalamiko yamekuwa yakipelekwa sana kwenye jeshi la polisi, haioni sasa serikali na Wizara ya Mambo ya Ndani kumwamrisha Waziri wa Mambo ya Ndani atenge angalau siku moja katika mwezi ya kusikiliza malalamiko ya wananchi ambao wanabambikiwa kesi, wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kufikisha malalamiko yao kwa e-mrejesho, lakini wakaweza wakaenda?
Majibu. Mheshimiwa, umeeleweka majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu masuala mawili ya Mheshimiwa Ussi Salim Pondeza, mbunge wa Chumbuni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Mheshimiwa Ussi kwa kuhakikisha kwamba anataka wananchi waweze kufahamu mfumo huu na kwa namna ambavyo wanaweza kufikisha malalamiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo njia ambazo kwanza nataka niseme kwamba kuna mifumo mingi sana katika jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo hutumika katika kutoa huduma kwa polisi wenyewe ama majeshi wenyewe pamoja na wananchi. Na kwa upande wa mfumo huu wa e-mrejesho, kama ambavyo nimesema, ni mfumo ulioanzishwa kwa ajili ya kutuma na kupeleka na kupokea malalamiko ya wananchi yanayosababishwa na mambo mbalimbali. Moja, tumekuwa tukitumia vyombo vya habari, televisheni, redio na magazeti na mitandao ya kijamii katika kueleza na kufahamisha mfumo huu. Lakini ziara za viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi, RPCs, OCDs, OCS na kamishna wa polisi Zanzibar na IGPs wanapofanya ziara huko kwenye vijiji, kwenye kata na kwenye shehia, huwa wanausema na kutolea maelezo mfumo huu. Lakini hata kupitia dhana yetu ya ulinzi shirikishi huwa tunaueleza mfumo huu. Kwa hiyo ni mfumo rahisi na ni mfumo ambao tutaendelea kuwapa elimu wananchi ili sasa wale ambao hawana namna ya kuwafikia viongozi waweze kutuma malalamiko yao huko. Lakini chengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme tu, niwaambie wabunge na Watanzania wote kwamba ofisi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi iko wazi saa 24. Muda wowote wananchi wanaweza wakaenda, ikiwa kama wataandika barua, ikiwa kama watamuona Mheshimiwa Waziri, ikiwa kama watampigia simu, taarifa zitafika, malalamiko yatapokelewa na yatafanyiwa kazi. Lakini pia
Mheshimiwa Naibu Waziri, malizia kwa kifupi, maana umeeleweka.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kubwa nataka nitoe tu ushauri kwa waheshimiwa bunge, yoyote ambaye anahisi ana changamoto ya malalamiko aidha ya kubambikiziwa au mengine, basi aione ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi au hapa hapa bungeni tuone namna ya kuweza kumsaidia. Mheshimiwa, nakushukuru.